Vipi, Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Festo Mdogo, the last born. Kikubwa kabla tuendelee, nichukue fursa hii kukukaribisha katika YouTube channel yangu hii ya Pheisal Media. Nikushukuru kwako wewe umekuwa ukifuatilia kazi zangu kwa kucomment, umeingia pale ukalike, ukashare. Yaani nakuthamini tena sana. Wewe umekuwa wa mafao mengi sana haswa kwangu mimi binafsi. Na kwa njia moja ama nyingine, kama huja subscribe, tafadhali shuka pale chini, kuna maandishi yako katika rangi nyeusi yamekolezwa rangi nyeupe, bonyeza hapo, alafu baadaye kuna kitufe cha kengele, finya hicho kitufe ili wakati mwingine nitakapokuwa naweka kazi unakuwa wa kwanza kupata taarifa. Yaani taarifa zote zitakazokuwa zinapitia hapa utakuwa wa kwanza kuzipata. Na siku hii ya leo niko na taarifa kuu kwako. Hii leo tukiangazia stori ya msanii wa Injili kutoka kule Tanzania. Ni msanii amefanya vizuri sana, haswa mimi binafsi napenda kazi zake sana. Ni msanii alikuletea nyimbo kwa jina na Kungoja ambayo ni hit song ameweza kuitoa hivi karibuni, Asanti na Nifinyange. Kuna collaboration pia kibao kafanya, mojawapo ya zile collab ambazo amefanya ni ile ambayo alifanya na kijana wetu huyu anaitwa nani? Anaitwa Paul Clement, ngoma inaitwa Mwema. Nazungumzia msanii Bella Kombo. Nifinyange being my favorite by the way. Napenda sana hii wimbo, napenda sana huu wimbo. So in the meantime let's get deep into the story. Hiyo jana kafunguka by the way kuhusiana na vile watu wameshindwa kumwelewa kuhusiana na tattoo ambayo ako nayo kifuani, akizungumzia trolls anazozipata kwenye mitandao ya kijamii. Hebu sikiza alivyofunguka haswa pale kwenye mtandao wake wa Instagram, alafu kisha tuzamie story hii.
Hello, praise God. It's your girl Bella Kombo, and today I wanted to talk about the tattoo issue. Imekuwa too much, imekuwa maneno mengi. Anytime I share a picture or I share a video or I post something that shows my tattoo, people will criticize and people will judge me concerning the tattoo issues. So nimeamua nizi address directly from me to you because I've been talking about this kwenye interview, but people are not following. Okay, with that being said, I just want to make it clear for you that these tattoos nilizichora zamani kabla sijaelewa kuhusu wokovu, kuhusu msalaba, kuhusu Kristo. That is number one. Number two, I am still growing to learn and understand. People are very sharp to judge. Hata wewe unaniandikia kwamba mimi jehanamu ni ya kwangu inanisubiri, mimi ndo nimeandaliwa jehanamu just because of the tattoos, mtumishi gani, maneno na matusi.
So amezungumzia akisema alizichora zamani, hakuwa na ufahamu jamani wa msalaba na wokovu, akizungumzia kwamba bado amekuwa ameendelea kukua haswa kiimani, haswa kwako wewe, ha? Haswa kwenye wokovu. Safari hii ya wokovu amekuwa anaendelea kukua. Labda nikujuze hivi kwamba hapo awali Bella Kombo alikuwa anafanya mziki wa dunia. So Pheisal Media tukazama kwenye maandiko Leviticus 19:28 ama Mambo ya Walawi 19:28. The Bible says you shall not make any cuttings in your flesh on account of the dead or tattoo any mark upon you. I am the Lord. So ukisoma hiki kifungu tunasema ni dhambi kuweka tattoo, but let's read the verse before. That is Leviticus 19:27. You shall not round off the hair of your temples or mar the edges of your beard. So I think according to me we are somehow being judgmental because wasee huku nje wananyoa ndevu, but we are seeing tattoo as ambayo ni kubwa zaidi. Mbona hatuzungumzii ndevu? So lazima tu understand the context of the Bible verse. African hospitality, sisi wa Afrika ilikuwa ukifika haswa hapa Kenya, ukifika ukiingia tu hapa nchini Kenya unakaribishwa na kikombe cha chai. Religion, tattoo for me ni neutral. That's according to Pheisal Media. 1 Corinthians 6:12, all things are lawful for me but not all things are beneficial. So swali langu la kwanza ni hii, ina benefit ama una benefit nini na hiyo tattoo haswa to you as an individual? Inakujenga vipi kiimani yako? The second question, is it for God's glory? Inafikia utukufu wa Mungu ama unafanya tu just because you are doing it? 1 Corinthians 10:31, so whether you eat or drink or whatever you do, do to the glory of God? Swali langu la tatu, does it stumble a brother or a sister? Je, ukiweka hiyo tattoo inakwaza mtu pale nje ama kuna mtu anakereketwa anapokuona haswa wewe? Remember I'm talking about people who are in religion, watu waliookoka, but unapata wako na hizo tattoos. Does your brother or sister feel good when amekuona na hiyo tattoo? Yeah, so the last question, are you doing it with faith? Romans 14:23. But he who has doubt is condemned if he eats, because he does not act from faith. For whatever does not proceed from faith is a sin. So let us just do it tukijua kwamba imani yetu bado itasalia sawa. Usiweke tattoo alafu mtu mwingine akiona anakuona ako na tattoo imani yake inashuka ama inapungua. So niaminie kwamba let's not be judgmental. Nahisi kwamba one of these days tumtafute dada yetu aje tupige naye story ndani ya Pheisal Media. So tafadhali ingia pale kwenye YouTube ya Bella Kombo, subscribe, like and share, let's support her. So acha tuachie hapo, lakini in the meantime just ingia pale kwa YouTube channel yake. Let us subscribe to her channel. Yeah, so tuachie hapo, nionyeshe mapenzi yako pia kwa kusubscribe kwa channel yangu hii ya Pheisal Media. Kindly enjoy this video as you subscribe to my channel. Like, comment, share, and remember to hit that notification bell so you can be notified anytime we drop a video. Shalom, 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 and may God bless you.